Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Yaani wewe bro kabisa, hongera sana. Yaani leo mimi naitwa anko.
Eh, bana hapo kabisa.
Yaani umefanya nijiulize na mimi nitake kuitwa baba, yani nikawaza ni lini sasa.
Mm. Baba,
Itabidi na mimi nifanye mpango.
kama wewe sana ni Samia au dadangu.
Dini imesema hivi. Dini imesema hivi, kujua haramu.
Eh? Uh-huh. Nini kujua?
Kujua haramu.
Kujua. Sasa unajua nani?
Unaweza nikioa Samia mwenyewe unajua unaweza ndasalimika.
Eh, sasa pale unaenda unamfundisha, si ni pole pole basi.
Sio kufundisha. Kama mama yake mmemshinda mimi.
Ah, wewe naye. Mambo ni pole pole.
Ndio ni polepole, ndio maana na mimi nataka nifanye mpango, lakini
Kama hivi unaona kumpata Sabra ilinisumbua. Na unapaswa kuwa utie nguvu. Hata utamgeuza tu. Si ni pole pole?
Fikra zangu haziko kama ni hivyo, nabaki single kabisa yani.
Unabaki single. Ah.
Nitakuwa mzee mimi mwenyewe mnyumba.
Ana pole sana hapo, nakupa pole kabisa.
Ila ni mkuja kupongeza kabisa. Yaani nasikia raha, nasubiri aanze kutembea, awe ananiita anko, nisikie anko, anko Jafari.
Mm. Anko. Inabidi unamletea tatu biswi nini akupende, si unajua tena.
Nataka hivyo. Yaani ndo kawaida yani, ndo kawaida.
Eh,
Ushasikia nabaki single, maana yake namchukulia kama ni wangu tu. Ila nani? Umesema naitwa Malika.
nilimpatia ile jina.
La bibi.
Juu la bibi yake.
Sababu niambie inspiration.
Nilimpenda sana, nilimpa na inspiration.
Inspiration.
Si unajua Malika, yani Malikia. Na ndio maana kutokana na kisi nani bibi yake alimlea ule nani Sabra, na ndio maana sana nilipenda nimpe jina lake jo.
Sababu unajua pana hadithi ya Mtume anasema hivi, kizaa binti ni baraka.
Mm. Mm.
Yaani wewe subiri uone gisi vitu vyako vyote, biashara vyote.
Yaani nakwambia ni baraka. Na hivi nishaanza kubarikiwa kabisa.
Ushaanza kuona my
Nishaanza kubarikiwa wala. Mungu we. Kumbe hadi la kabisa.
hiyo inaitwa hadi raha.
Yaani mambo yashaanza kuenda vizuri hivi, yashaenda vizuri. Gari nimeshapata iko pale. Si umeiona?
Zile bidhaa wameziuzisha sasa. Zile zimekuwa zimekaa kama miezi misita zote hazisongi mbele.
Yeah. Zote wakatoa. Hivi niko vizuri kabisa. Yaani nakwambia mambo yanaendeka vizuri.
Sawa. Ndio hivyo kuanza kuzaa binti mtoto wa kwanza.
Na mama yake
Baraka, baraka ya maisha kabisa.
alikuwa alipenda kweli amzae kwanza binti.
Amekuwa anajua anachokitaka. Hapo amepatia kabisa.
Kule
Yaani wewe subiri uone gisi maisha yako. Kama vitu vimekuwa haviendelei sawa, vyote itakuja mstari.
kama hivi, kama vitu endelee kama niko na kisi niko naviona. Wallahi inshallah mambo yataendeka vizuri.
Lakini ukifanyikiwa na mimi niko hapa, lakini
Si ndio maana sina sana wewe nakwambia uoe. Unasubiria vitu gani wewe naye? Kubaki single.
kama ni Samia, sitaki kujua haramu.
Mm.
Kama ni Samia sitaki.
Au kama wewe ule nani dada yangu. Dada yangu sina mjua naye. Sio kama
Mimi siwezi kutizama huku sababu pana kabinti ka Kiarabu niko nafuatilia hivi.
sikia sasa.
Rafiki wa nani? Rafiki wa Malika, sijui. Ni mtoto mmoja hivi tu anaishi kule kama nani Kigovi.
Wapi? Kigowe.
Nimekuwa naenda msafari ya kazi nikamuona nikasema gisi nimekusaidia na wewe utanisaidia.
Wala, hapo hayo ni mambo madogo tu. Yeah?
Nasikia sasa. Na mimi niko namuulizia huyu juu ni Mwarabu yani, na mimi ona ngozi yangu kwanza. Noir, noir, blanc, noir.
Sasa nataka nichange.
Kisi kama mweusi na wewe.
Unanichana tuko rangi moja.
Ah ah. Basi unaona kama kesi mimi nilifanya.
Sikia sasa.
Na ukamtafute Mwarabu.
Ndiyo, ndio maana uko na mtoto mzuri na mimi nataka hivyo hivyo nichange usiku na mchana.
Aiwa.
Mambo yanafika naenda sawa.
Ya, inshallah tu mambo yataendeka vizuri.
Sio uzae mtoto kumnyanyua mtoto ubeberu uyoya, unasikia kama vile na vilo 7 vile 50 vilo 100 juu ya kisa nafanana.
Yaani hatari. Maana ule mweusi sasa unafanya awe heavy yani.
Unasikiaga hivyo juu ya roho inakuwaga imejikunja yani.
Yaani hatari, hatari.
Dada yangu mmoja hivi, pamekuwa dada yangu mmoja hivi alizaga mtoto wake.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani kumnyanyua imekuwaga ni shida.
Na ni mtoto wake.
Mtoto wake damu huyu amemzaa yeye mwenyewe.
Na wewe sasa hivi ni vitu gani hivi? Naona umejipaka
Si nimekuwa najifunza kupika mpaka marangi. Yaani mimi ni mzee wa kila kitu.
kupika. Yaani kupaka marangi.
Mimi napaka rangi, napika, nafanya kila kitu yani.
Ah. Ya, ni sawa.
Si unaona iko sivyo, nahitaji jifunze kufanya kazi zote. Nasikia sasa huyo dada yangu sasa huyo kusema nani amnyanyue mko shida, sababu gani sasa?
Nijifunze na kupika. Naam. Mhm.
Mkwaga ananiambia amezaa mtoto mbaya.
Mbaya nakaje.
Mbaya. Ushaona mama anaita mtoto wake mbaya. Vitu vinakuwa ni hatari kabisa.
Mungu astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu we.
Karibuni.
Jamani Mazida.
Mama, mama, ni wakirimu nini mmefika?
Naam.
Sijawakirimu kitu.
Sabra, yaani mimi nina raha ya kumuona mwenye jina langu. Weache.
Alafu mzuri kweli.
Kama kuna kitu ambacho umenifurahisha kumwita Malika. Ndiyo maana zawadi hizi. Yaani mimi nimemnunulia vitu vyake vizuri vya kuchezea na begi la watoto ili hata ukienda kipimo unaenda nalo.
Zawadi ya bibi.
Zawadi ya bibi jamani.
Ni wakirimu nini sasa mama?
Kijuli. Tulisoma.
Na Samia.
Jua nini sisaumu.
Weye.
Wewe umenizoea Samia wa zamani eti.
Mungu amekushuki?
Mashallah.
Nisikilie wewe. Sasa kwani unashangaa?
Hivi Samia tuna saumu. Tuna saumu naye suna.
Weye usomo.
Mama mnambilie basi.
Unakumbuka Alisa alikuwa anakataa saumu. Anaenda zake anakunywa juice.
Naona kama ni mapi.
Mashallah Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye.
Ameswaumu. Naam.
Mashallah.
Mashallah, huyo ndio Samia wangu huyo jamani.
Allah sikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya
Leo nasema Allah. Mashallah.
wal akhiratu khairu wa abqa. Yani hadi unanitia aibu.
Mashallah.
Huyu ndio Samia. Hebu rudilie aya Mwenyezi Mungu asikie vizuri. Yaani hakuamini.
Yaani uamini mpaka sasa.
Asiamini kabisa.
Aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya
Mashallah. Wal
Wal
wal akhiratu
akhiratu khairun wa abqa.
khairatu khairun wa abeka.
Mashallah.
Mashallah. Ona hii furaha jamani.
Hiyo ndo Samia sasa.
Wa ukweli, sio ule ambaye unamjua.
ndio vizuri. Yani umenizoea vitu vya mwanzo, ule ulikuwa ni utoto kabisa.
Malika.
Unajua kama sijaamini.
Au jamini?
Unapewa aya uamini.
Yani amini.
Wala nahisi kama ni miujiza.
Swaumu kwanza, swaumu Sabra.
Hivi najipiga.
Ameswaumu. Eti usiku ananiamsha, mama njoo tule daku.
Muulize.
Mashallah.
Mama njoo tusali sala za usiku. Nasema, Mwenyezi Mungu muongozae umtakaye ya Rabbi.
Alafu hongera sana. Hongera sana. Yani kitoto kizuri.
Kimechukua macho yangu. Aya baba yake jamani.
Hongera sana mdogo wangu
Malika.
Asante.
Sabra huyo.
Leo amekuwa na mtoto amenipa mjukuu. Panagoja nasubiri na wakwako mwenzangu.
Namuona.
Mama Sabra huyo kaniletea Malika.
Huyu anajishauaga sana.
Atamleta
Utakutana na ifa
Alafu mama
inshallah.
amempata kamrusha.
akakupendelea wewe kanisahau mimi. Kwani usingemwita Samia?
Huyo ni wa bibi.
Aje arithi zile tabia za kale. Aka
Sitaki.
Kwani mama aweza kabeba jina lako alafu akarithi tabia zangu za zamani?
hapana, hapana.
Mungu amwepushe.
Mwenyezi Mungu amlinde jamani. Malika ni Malika kweli. Malika.
Samia, na kama aliyapitia sio kama wewe ndugu. Wewe ulighafirisha kabisa.
Yaani nyinyi na mama mtaki kunielewa.
Wewe.
Hivi mama, mnajua ni wangapi walikuwa wanaitwa Khadija na kwa sasa wanaitwa hivyo, lakini mashangingi kama wenyewe hamna.
Kweli ilo hatumkatai.
Alafu mke wa Mtume. Na isitoshi kuna wengine wanaitwa Muhammad. Si tunajua, si tumesoma sio tesira Muhammad, tunajua maisha yake jinsi.
Tunaelewa sababu na wewe ulikuwa Samia.
Lakini unakuta wenyewe ni wazee wa michepuko. Kumbe sa mama, tabia ni kitu kingine na jina la mtu ni kitu kingine.
Ni ukweli. Sasa sisi tunasema hivi, Malika huyu Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyokuwa njema.
Ni dua tu.
Ampe nuru. Au kama bibi yake au mwana madrasa. Sio kama mama yake mkubwa, maana hapo tutakuwa tumelichemsha. Mwenzangu.
Usijali dada. Na we nikibarikiwa kupata mwingine, nitampa jina lako maana naona umebadilika kwa sinaona.
Sasa
Usijali.
Hapo na mimi nakuunga mkono. Atakayefuata ataitwa Samia.
kwa hiyo sasa atakuja lini? Si ndipo ndio tatizo.
Insha Allah, tuseme insha Allah.
Hatujui, tunategemea kwa Mungu.
Insha Allah.
Naona kama yani mnanikawiza yani kumpatia jina.
Pata kwanza baraka za shangazi. Haya, msome dua zako zote hifadhi na wewe.
Jamani, mashallah kabisa.
Mashallah.
Na mimi ningezaa hata kitoto cha hivi.
Mashallah kabisa.
Utampata mama. Utampata kwa nguvu za Rahmani.
Alafu mzuri mama.
Sana. Sasa kwani yeye mama yake unamuonaje? Baba yake unamuonaje?
Wote wazuri.
Bibi yake sasa unamuonaje? Bibi yake haswa Malika mwenyewe.
This is too much. Kwa wewe. Afadhali.
Eti amerisi. Mashallah. Mwenyezi Mungu atuongozee.
Rangi mama yake, pua la baba yake, yani mzuri kweli.
Mashallah mzuri sana.
Samia, haujapata na wewe tuambie. Tunasikia
Si unajua mambo yangu mimi tangu zamani. Yaani yote nimeachaga, lakini hilo la kuto, yani nikipata kitu mtu asijui ndio lishanishinda kuacha. Sijui unasema. Ni ungekuwa ushajua hata mama angekuwa ashakwambia.
Au na wararua rarua.
Hivi nimetulia na mimi sinatulia kama wewe, nisubiri.
Insha Allah. Inna Allaha
Masabirini.
Masabirina kabisa.
mashallah, mashallah wanangu. Yaani hivi ni kama mmeosha moyo wangu, mmeufanya umekuwa mweupe kama vazi langu. Kweli kabisa. Yaani nasikia nawapenda wanangu. Nasikia faraja. Wallahi Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Na sisi tunakupenda mama.
Awape maisha mema, anipie mme mwema Samia pia ili aweze kuleta wajukuu.
Amina ya Rabbi.
Na wewe Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yako, uishi salama kwa mume wako, lakini usisahau subra, jambo muhimu sana.
Amina. Amina.
Sawa eh? Acha tuondoke mama. Tunaenda wapi? Madrasa. Tunaenda madrasa, tulisema tupite kwanza tuone mwanetu alafu tuende.
Samia huyo.
Yaani amini. Hivi
Natamani
Amini mpaka
mimi ndio nakuwa nasimamia
kukuona kweli.
hivi.
vikao, nakuwa nasimamia madrasa ni mimi.
Ebu njoo nikusomee dua.
Yaani jinsi mwanzo nilivyokuwa mama hivi nimebadilika tena sana.
Mashallah.
Alhamdulillah kabisa. Kama wewe ndo Samia mwenye najua. Mashallah.
Vile vitu vya kuwa bize bize, sijui mimi nikampitwe Sakina.
Alafu mtoto
Hivi unabali kama na Sakina na yeye ameshabadilika. Hivi tunakutania masjid.
usimzoezi mikono. Usimzoezi mikono, akilala hivi unamlaza kabisa kwenye kitanda. Usizoezi mikono, maana mtoto akizoea mikono hapati mwili vizuri. Anakuwa analala, anapumzika.
Mfunze mfunze kabisa.
Kila siku usiku kabla ya kulala, chukua mkono wako wa kulia tia kichwani mwake, msomee Ayatul Kursi.
Samia.
Sawa, Mwenyezi Mungu amlinde na kila jambo la shari. Alafu Sabra mwanangu, ongea na mume wako aweze kusaidia nani, Samia aweze kusaidia, kwa sababu unajua amezaa kwa operation. Sasa itakuwa ngumu ile kuinama, kuinuka, kufanya kazi na zina, ndugu yako yuko nyumbani. Ni vyema aje kusaidia. Ni sawa eh?
Kabisa. Mama yani mama afu hapo
Utaweza. Ule uvivu umekuisha.
yani hapo kama kuna pointi muhimu hapo umepatia kabisa.
Asijali, mume wangu hawezi kukataa.
Wala usijali Sabra. Usijali, mimi niko, si unajua mimi mkubwa wako niko kwa ajili yako.
Atakusaidia eh? Uongee na mume wako, akimruhusu utanipigia simu nimwambie aje. Sawa. Acha tuondoke sasa. Haya.
Aya kweli.
Baki na mwanao hapo, wala usijisumbue kutushindikiza.
Umsalimie Kirogoto.
Aya, inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako mama? Ya salama, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Amezaa mtoto wa kike. Mashallah, kajifungua mtoto wa kike, tena pia akamuita jina la Malika. Yaani nasikia nafurahi sana. Yaani mtoto mwenye mzuri aje, mashallah. Mwenyezi Mungu atukuzie jamani. Kizuri, nasikia alizaliwa na vilo vitatu. Na ni kwa operation. Amezaa kwa operation. Ndio nimetoka huko mitikasi yangu. Na mimi nataka kujiandaa niangalie kisa kwenda kumuona inshallah. Sawa.
Mama, shikamoo.
Marhaba. Kiru.
Naam.
Yaje?
Salama?
Kuna usalama jamani?
Mama, kikweli usalama hamna. Hamna kabisa.
Nini tatizo?
Ona tokea rafiki yangu atokee tu hapa.
Tukio wakati mimi sijapata hata mshushu. Hiyo tu ni kweli mamangu nakwambia.
Yaani wewe bila haujala chakula cha kulala huna raha. Yeah.
Unaona ule mtoto wako ule?
Sabra.
Yaani hana tofauti na wewe. Nikimwambia mshushu ananiambia subiri nikuchemshie, ananiletea. Lakini huyu anaenda kumwanga jalalani.
Samia
Oho. Mama, hata hivyo ukienda kule kwenye saki kule utakuta chakula kimejaa.
anamwaga chakula. Allahu akbar. Huyu mtoto ana tatizo gani jamani?
Nikiambia nisaidie mshusho, eti wewe wale wazoa uchafu watapeleka kule.
Kweli?
Yaani tokile wakati mpaka hivi mimi mshusho sijapata.
Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sasa Samia ana balaa gani? Kila kitu mpaka kutupa chakula, anajua kama ni makosa kufanya hivyo. Mpaka amefikia kutupa chakula lakini mbona Samia kishabadilika, kisha kuwa mtoto mzuri. Yuko kwenye ibada mashallah.
Mama.
Sioni gesi anaweza kukunyima chakula kakitupa jamani.
Nani kabadilika? Huyu.
Kabadilika.
Mimi naye mfahamu mimi. Mama wewe shindagi hapo. Ule kama amebadilika labda ni kimavazi tu ila sio kiroho. Kimavazi sawa tabadilika ila kiroho. Ah, ule angaliki ule ule.
Ah, Kirogoto, na wewe una uwezo, una elimu ya kujua nafsi ya mtu.
Mama, si mimi ndo nakwambia kwa sababu mimi anatoka, anaingia, namuona mimi.
Kwani kitu gani anafanya ambacho unaona kingali kinyume?
Alafu mama, na kikubwa cha kimetuma mimi nakuja hapa ni kwa sababu nasikia eti anataka aende kwa mdogo wake kuishi huko.
Kumsaidia sababu mdogo wake ajifungua kwa operation. Lazima msaidie kuosha mtoto na kazi za nyumbani.
Hivi mama, unaona kama unaupeleka tena moto nafasi palikuwa maji.
Hapana, Aisha badilika.
Huyu mama, mimi najua pa kila siku utakuwa unapokea tu ujumbe, kila siku ujumbe, kila tena hodi pale hazitaishi.
Kabadilika.
Kugonga portai pale hazitaishi.
Ah, hapana, hapana.
Huyu mimi che naona tu mama, ungembakiza tu hapa hapa.
Anamka hizi siku siku kuswali. Kabadilika. Kwa naamini hivyo.
Mama wenda,
Unaona mtu anaweza kuwa muovu kiasi kikubwa lakini akaona mwisho mwema.
mama ule tu anajificha. Yaani anataka kutesti weye.
Sio hivyo Kirogoto, sio hivyo. Acha akamchunge ndugu yake na kama hajabadilika nitajua.
Sawa mamangu, mimi sina shinda pale. Ukikuja na kufungulia, ukitoka nafunga. Ila na ndogi sindafungua mkwenda yeye, na ndogi sindamfungulia mkurudia hapa kwa mabaya.
Hapana. Usimwombe dua hiyo Kirogoto.
Una mimi simwombei dua hiyo,
Yule ni kama dada yako. Omba dua abaki kwa usalama, abaki ameongoka.
sawa mamangu, mimi sikatai. Wewe sasa kinachokuponza kwa huyu dada ni huruma wako. Yaani yeye anakufunga macho kwa kukudanganya wewe juu muone kama ni mwema.
Hapana.
Huyu aliyemroga mdogo wake yeye damu akamjirogea kisa mwanaume, na huyo huyo mwanaume ndio pe unamtuma ana tena kule akaishi eko.
Ameshatubia. Kweli alifanya makosa ni makubwa, lakini ndio kaisha taka toba kwa Mola wake, kaisha tuomba msamaha sisi sote, kaongea na Sabra, kamwomba msamaha, amekwisha.
Mama, mimi nifanya kazi hapa. Mimi kila kitu nakifahamu cha hapa. Hauko hapa najua hauko, mamangu hayupo, lakini huyu kule unapomtuma utanambia, utanikutana pale kwenye portai.
Hapana Kirogoto, hapana.
Unaona mimi mama, utaniletiaga ujumbe pale. Alafu yeye anakudanganya tu, mizimu yake imelala imetulia kabisa. Inamfanya mwema. Wewe unadanganyika na hicho. Siku itakayo, yaani ukiona tu anavuka pale ujue mizimu inaamka.
Unajua ninachokiamini kwanza Sabra na mume wake wana mahusiano mazuri sana. Ndoa yao iko imara. Ndoa yao iko imara kiasi ambacho hata kama Samia akidanganyika tena, akajidanganya tena ama akidanganyika tena, hauwezi kuwateteresha kwenye ndoa yao, nakwambia. Na ule mwanaume ana msimamo, sababu angekuwa ni mwanaume mwingine kama hivi angeshawachezea ndugu wawili wote ashawachezea. Lakini jifikiri alikuwa na Sabra, hakuwahi kumfanyia lolote libaya mpaka alipomuoa. Na hawezi kumsaliti Sabra kwa ndugu yake kwa sababu ni mtoto mwanaume ambaye kidogo naye amesoma dini, ana maadili. Isipokuwa kuhusu Samia, tuzidi kumwombea dua, huenda kabadilika moja kwa moja insha Allah.
Sawa mama, inshallah kama kisu nasema, lakini hata Adamu na Hawa peponi walikuwa wametulia kabisa. Nani aliyedanganyika? Sio Hawa. Yaani wewe unamchukua tu ibilisi unamwagiza tu kule akayafanya ya kwake.
Hapana.
Yeye mimi sishangae kusikia namuita ibilisi kwa sababu mimi niliyokumbana nayo pale ni shida.
Usifanye hivyo, usimwite mtoto ibilisi, hapo unakuwa umekosea Kirogoto. Ule ni mwanadamu na kila mwanadamu anakosea, unasikia? Kwa hiyo ye hawezi kuwa mpaka na sifa ya kivile ya kiibilisi, hapana.
Mama ule Anayemwanga mshusho, mimi njaa inanitesa hapa, yeye anachukua mshusho anamwanga.
Unasikia wewe, yani wewe akili yako inaisha kwenye mshusho.
Mamangu hoja.
Sijakataa kama na makosa, ni mwanangu namjua makosa yake, najua kama ni mtukutu sana. Lakini huenda hii tuchukulie kwamba katubia ukweli kirokoto. Kikubwa ni kumwombea dua. Alafu na mshusho wako uko pale nishakupashia, kachukue jikoni.
Ushasikia? Njoo uko hapa, ndio maana mshusho uko. Ila ukiondoka hapa na mshusho unaondoka. Mama, acha mimi nikaangalie kwanza mshusho.
Ah, kale bwana.
Ai.
Ya Taiba ya dawa al-ayana استحنا علي الحيوانات يا طيبة يا دوا يا nilikuwa nakaimbia katoto kameenjoy.
Ndio nakaimbia.
Yeah, vipi?
Safi.
Sosi tayari?
Nimekuwa niko naandaa. Yule anakuchekea.
Mbona kanichekia bana?
Mume wangu, nilikuwa nataka kuomba jambo.
Jambo gani?
Unaona mwa hizi siku gisi niko naishi, niko na kazi nyingi, mtoto, jikoni.
Na.
Nilikuwa niko naomba mkubwa wangu aje anisaidie mwa hizi siku.
Mkubwa wako ule nani ni Samia?
Samia yeye.
Kwani wewe ndio ulimuomba au ndiye akakuomba?
Mimi ndo nimependelea tu.
Yaani au anakusaidia?
Aje nisaidie.
Ah, hamna tatizo. Mbona ushanizalia mtoto kama huyu? Hakuna kitu naweza nikakukatalia tu. Mambo yote tunataka ni wewe tu. Ila ni vizuri kuniuliza kwanza, si vile?
Nashukuru. Nashukuru kwa kuitika.
Asante sana. Yeah, atakuja, hamna tatizo lolote. Ameshamwomba ruhusa mamake?
Yaani mama iko tayari. Si tushampatia jina lake.
Na akafurahi sana, alipongeza siku moja kwa simu. Yaani kafurahi sana.
Lazima furahi.
Na sasa mimi nasikia njaa. Nahisi njaa kabisa. Na mama alikuwa ananiomba kitu kama hicho, ule dadangu akuje kuishi hapa. Nitafika nampigia namwambia aache.
Sawa, hamna shida.
Na funa naandalia sasa.
Nipe sasa tuende kumeza.
Mshatia kumeza?
Haya.
Na kula.
Analia, huzuni umemtawala, mitihani